إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام, anastahiki kushukuriwa zaidi kumliko yeyote yule mwingine ni Allah subhanahu. Nazo rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimteremkie kwa wingi Bwana wetu, kipenzi chetu, kiigo chema kwetu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayari tumeingia mwezi wa Shawwal, tayari imehitimika Ramadhan, tayari wameleleka Waislamu, kwani Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa malezi. Tayari wanaendelea kuishi maisha ya baada ya Ramadhani Waislamu. Na wewe unaweza kuafikiana nami ya kwamba tumeona maisha yaliyo na raha, maisha mepesi, maisha laini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sote tunatamani maisha hayo yenye wepesi wa riziki, wenye utulivu wa moyo, wenye utangamano mwema, wenye kuhurumiana na kupendana, uwe ni mwenye kuendelea maisha kama hayo. Lakini haya kayaahidi Mwenyezi Mungu Subhana ndani ya Qur'ani tukufu. Allah Subhana ndani ya surati An-Nahl aya ya 96, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema, man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'maluna. Man amila saliha. Hapa tunaitizama ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa waumini, ambayo waumini ni nyinyi, sio wengine. Man amila salihan, yoyote ambaye kwamba atatenda mema, min dhakarin au untha, awe yeye ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, kwa sharti awe na iman, falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu anapeana ahadi, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Falanuhiyannahu, pana harfu taukid, na tutampa hayatan tayyiba, maisha ya hapa duniani yaliyo mazuri.
Kisha haitoshei hapo, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawapatia jaza kwa ule wema waliowafikiwa wao kuwa walikuwa wakiufanya hapa duniani. Kwa hiyo Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhana kamuahidi maisha mazuri duniani. Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhana kamuahidi happiness duniani. Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhana kamuahidi saada duniani. Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhana kamuahidi maisha mazuri duniani kwa sharti ya kwamba yeye ana imani. Na hii ndiyo imani ambayo Waislamu walikuwa nayo Ramadhani, wakapata ladha nzuri ya uhai. Na ndio hii imani ambayo kwamba Waislamu wanatarajiwa waendelee nayo baada ya Ramadhani. Na hapa sasa ndio inatupeleka kwenye zile wasail ambazo kwamba zitaniwezesha mimi na wewe kuwa na furaha duniani. Sababu kuna watu wanasema mimi acha niteseke hapa duniani, lakini nitapata matunda kesho akhera. Wako hawa. Lakini sio lazima uteseke duniani. Hapana, unaweza kufurahi duniani na ukafurahi kesho akhera. Na ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhana alivyowaahidi waumini wa Kiislamu. Hakuna asiyetaka furaha, hakuna asiyetaka kuishi vizuri, hakuna ambaye kwamba haitaki hasana ya dunia ambayo kwamba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kaiomba, kasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola wetu tupe katika dunia mema. Kupewa katika dunia mema ndiyo maisha mazuri hayo, ndiyo good life hiyo, ndiyo happiness hiyo. Sasa happiness Muislamu ni mambo gani mimi nawe tudumu kwayo, tuyarakis, tuyahuishe katika maisha yetu haya, ili tuwe tupo katika furaha duniani. Baadhi ya ulama wamefanya istinbat, wakatoa kaifiyat zaidi ya 10, atraq, njia, wasail, nyendo zaidi ya 10 ambazo Muislamu anaposhika nyendo hizo, maadamu yeye ana imani, basi ataishi maisha yaliyo mazuri. Wakasema njia ya kwanza ambayo Muislamu anapoitumia atakuwa ni mwenye kuishi maisha mazuri hapa duniani. Wakasema daima awe na uso wa kutabasamu, atabassum, ibtisam, awe na uso wa kutabasamu daima, asiwe ni mwenye kukunja uso. Ulamaul jasad wakasema ya kwamba mwanadamu anaiishi kukunja uso nao moyo wake ukunjika. Wakasema kuna reflection kati ya uso mwanadamu na moyo. Anaikunja uso amekunja moyo. Kwa hiyo abakie mja wa kutabasamu, smile. Na hii smile ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha sisi, katwambia kutabasamu ni sunna, kwa sababu Muislamu anapotabasamu anafinika mingi, hata kama ana mzigo wa matatizo ulioje, unayayuka mithili ya barafu, kwa sababu siri ya mwanadamu ni moyo wake. Kwa hiyo ibtisamu, Kuwa ni mwingi wa kutabasamu, kuyakubali vile yalivyo, kuyapeleka mambo ina simplicity, wepesi wepesi hivi. Anayekusalimia unampa na tabasamu, unayemjulia hali unampa na tabasamu, unayekutana naye unampa tabasamu. Huyu moyo wake unakunjuka. Wakasema njia ya pili ambayo Muislamu ili apate furaha anapaswa adumu nayo ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu, dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, kabla ya kuingia chooni, unapotoka chooni, unapovua nguo, unapopanda kwenye gari, unapoingia sokoni, unapopanda ndege, kila pahala na uradi wake ambao kaufunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani wewe lailan wa nahara, sabahan wa masaan, ulimi wako uko majimaji, unampwekea, unamtaja na kumuhuisha na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio Allah akasema ndani ya Suratul Ra'd, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ambao kwamba wameamini, naiona imani inaingia hapo, na uzituliza nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana. Ala, si vinginevyo, tambueni fika bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza nyoyo, na nyoyo zinapotulizana, hiyo ndio furaha ya Muislamu na hiyo ndiyo furaha ya mwanadamu. Na hatari ya kutomtaja Mwenyezi Mungu Subhana, utakuwa wewe umekufa kitambo ilhali uko hai. Wanasema dead man walking, kitambo ulikufa wewe, hata kama watu wanakuona kuwa uko hai. Na ndio mfano ambao Abu Huraira Allahu Ta'ala anhu warda ananukuu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man yadhkuru Allah mathalu alladhina yadhkuruna Allah walladhina la yadhkurunahu kamathali alhayyu malmayyit, mfano wa wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba hawamtaji Mwenyezi Mungu ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Kwa hiyo unapotembea unamsabih, unamhimidi, unamkabir Mwenyezi Mungu. Popote unapokwenda, ulimi wako na moyo wako una alaka maalum ambayo kwamba daiman abadan unamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wewe furaha unaipata tu, unakuwa ni mtu mwenye furaha. Hata kama huna pesa, furaha yako inabaki. Hata kama pesa unayo, furaha yako inabaki. Hata kama una changamoto mbalimbali, sababu una mental na physical stability. Na mwanadamu huwa haangushwi na changamoto za dunia, si kweli. Mwanadamu anaangushwa na udhaifu wa uwezo wa akili na mwili wake kukabili changamoto za dunia. Na adhkar kama adhkar zinampatia Muislamu nguvu ya roho ya kuweza kupasua maisha na kupata utulivu, achilia mbali ana changamoto za kimaisha. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii ni njia ya pili. Wakasema njia ya tatu ni kumpata mke mwema. Kuna tofauti ya mke mzuri na mke mwema. Mshairi mmoja anasema, sio kila kizuri ni chema, lakini kila chema ni kizuri. Wanasema laisa kullu jamilatin salihata bal kulla salihatin jamilatu. Qaida hii ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya kulluha Wa khairu mataiha almar'atu saliha. Dunia yote ni starehe, lakini starehe iliyo bora ni kumpata mke aliye mwema. Na ulamaul fuqaha wakamchambua mke mwema wakasema, idha nadharta ilayha sarratka wa idha amartaha ta'atka wa idha ghibta anha tahfadh amanatak. Mke mwema ni yule mke ambaye kwamba unapomtizama bi ummi a'yunik, unapomtizama unapata burudani moyoni, na unapomwamrisha anafuata, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia kilicho chako. Huyo ndiye mke mwema. Na haiwezekani mke awe mwema awe hana dini. Wema na dini unakwenda sambamba. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuipate furaha kwa mke mwema ni sharti tuoe mwanamke mwenye dini. Ndio akasema tunkahu almar'atu li arba'i, wa fi riwaya tunkahu almar'atu li arba'atin hisalin, huolewa mwanamke kwa manne, bi arba'i, au huolewa mwanamke kwa mambo manne. Wakasema lidiniha wali jamaliha wali maliha wali nasabiha, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Sema mwanamke huolewa kwa dini yake, kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa nasaba yake. Lakini mwisho mwa hadithi anakokoteza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema fadhfar bidhati din, kimbilia kimbilia kwa pupa za kibinadamu. Fadhfar bidhati din tarbat yadak, mikono yako iwe huru. Ndio katika Waislamu wanavyuoni waliostarehe na kumpata mke mwenye dini na mke mwema ni Al-Imam Ahmad ibnu Abdullah ibnu Muhammad ibnu Hanbal rahimahullah. Alipofiwa na mkewe, mambo yake yote yalisimama, akawa hafundishi tena, akawa hatatui mushkilati mbalimbali tena. Yani alikuwa kama mtu idol hivi, ampigwa na bumbuazi hivi, hadi wanafunzi wake likawakera. Wakamuuliza, ya Imam al-Azam, malak, una nini ewe imamu mkubwa, kulikoni? Mbona siku hizi hatukuelewi elewi? Yeye anaambia mke wangu. Mke wako si alifariki, si uoe mwingine? Anasema siwezi pata zaidi ya mke wangu, kwa sababu alipokuwa amekwenda kuposa katika kijiji chao, kaambiwa hawa wanawake wengine wana matatizo matatizo, ila wanawake wawili wana afadhali. Mmoja ni mzuri wa kimaumbile, lakini anaswali kishida shida, na huyu wa pili ana chongo, lakini anajihifadhi, anaswali swala tano. Yeye akasema mimi huyu ambaye kwamba ni mzuri wa kimaumbile anaswali kishida shida, mimi sina haja naye, niposee huyu ambaye kwamba ana swali swala tano, anajistiri japo chongo. Sasa huyo mke chongo ndio yeye kaoa, kaishi naye zaidi ya miaka 40, hawajawahi kosana. Nisikilize vizuri, kaishi naye miaka zaidi ya 40, hawajawahi kosana. Furaha kaipata, furaha kuipata, furaha kaipata. Ndio shekhe mmoja, imamu alipokuwa anaeleza kwenye msikiti kama huu kiswa hiki, akauliza swali akasema, nani miongoni mwenu ambaye kwamba kama ushawahi kosana na mke wako inua mkono? Wakainua wanaume wote msikitini, kasoro mwanamume mmoja tu hakuinua. Imamu akawa anamiminia dua, mashallah tabaraka rahman, Mwenyezi Mungu ahifadhi ndoa yako, akuzidishie furaha wewe pekee ndio hujainua mkono. Bwana analia. Akamwambia sasa kulikoni, sisi tunakuombea dua, wewe unalia. Akasema ndio.
Wewe umesema kwamba yule ambaye kwamba ashaikosana na mke wake asimame, wamesimama wote, mimi nashindwa, kanipiga virungu vya miguu leo asubuhi, magoti hayafai, siwezi inuka mimi. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na dini. Kwa hiyo ili upate furaha maishani, umpate mwanamke mwenye dini. Ahbabi alkiram, tukiuangalia wakati, muniruhusu tena nipate kueleza njia nyinginezo ambazo kwamba zinaleta furaha katika maisha haya, maisha yetu ya duniani haya. Ulama wakasema njia nyingine ya nne ambayo inampatia furaha Muislamu ni yule Muislamu mwenye mkono wa kutoa sadaka. Mkono wa kutoa sadaka. Mtanisame katika mambo ambayo Waislamu wa kileo wanayachukia, hawayapendi, ni swala zima la kutoa. Katika jambo ambalo ilikuwa lafaa liwakinge Waislamu wengi na husda zilizojaa, liwasailishie Waislamu wengi na mazito yanayowakumba, yawafungulie Waislamu wengi milango ya kheri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni swala zima la kutoa sadaka, kutoa. Yuko mama mmoja zama za Nabii Musa alayhi salam, katika kumbukumbu ya Taurati. Sote tunafahamu fika kama Nabii Musa alayhi salam alikuwa ni kalimullah, wa kallama Allahu Musa taklima, alikuwa anaongea na Mwenyezi Mungu subhana nyuma ya pazia. Huyu mama akapenyeza ombi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ukienda kuongea na Allah niombee na mimi nipate mtoto, nimekaa miaka mingi mimi sijapata mtoto. Kaenda mtume wa Mwenyezi Mungu, kapewa risala na maagizo, kachukua ombi la yule mama akalipeana Allah subhanahu, akamwambia nenda kamwambie maktub, ameandikiwa ya kwamba hatozaa. Mama akapewa habari kibinadamu, akawa mnyonge, lakini akasema alhamdulillah. Siku miongoni mwa siku kabishiwa hodi, bwana mmoja ana kiu, anaomba maji ya kunywa. Mama akamfanyia maandalizi mema ya maji, kampa maji. Maji ni uhai. Katika sadaka bora mojawapo ni ya maji. Mgeni kanywa maji, karidhika, kaomba dua, akasema namuomba Mwenyezi Mungu akupe kile unachokihitajia wewe maishani. Dua kaomba hiyo. Mama miezi michache mbele kawa mjamzito, kajifungua. Sadaka aliyotoa imempa dua. Dua aliyopewa Allah subhanahu kafuta qadari, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, humfutia Mwenyezi Mungu amtakaye na inathubutu, huthubutisha, na kwake yeye ndiyo kuna mama wa maandiko yote. Sadaqa, in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Sadaqa, kutoa. Una 50 ukatoa 10, una 100 ukatoa 90. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yanqus malul muslimi min sadaqa, haipungui mali ya Muislamu kwa sababu anatoa, haipungui. Maneno haya yamepewa nguvu na aya ya Mwenyezi Mungu Subhana, ambapo kama sema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabil Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Katika ibada ambayo kwamba Muislamu anajua yani inamlipa hapa hapa duniani na kabla ya akhera ni sadaka. Ndio maana sadaka ni miongoni mwa mifunguo ya wewe kuishi kwa furaha hapa duniani. Unatoa lakini kwa sharti moja, hutoi watu wa kusifu, hautoi ujikweze kuwa wewe kidume, hautoi ili upate mafanikio fulani ndio lengo lako. Hapana, unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao kwamba wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kamathali habba, ni mfano wa punje wa hindi moja, mbegu ya hindi, ambatat, iliyochipuza katika ardhi, sab'a sanabil, ikatoa mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kwa kile shuke la hindi moja pana mahindi 100. Wallahu yudhaifu liman yasha. Yani tafsiri yake, ukitoa shilingi moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah atakulipa mara 700 na zaidi. Naambieni nyinyi, lao tungelikuwa tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nani angelikuwa maskini hapa? Nani angelikuwa fukara hapa? Nani angenunua anachokitaka? Nani angekuwa na furaha? Hakuna. Kwa hiyo ili mimi nawe tuishi vizuri, basi tuwe na mkono wa kutoa, tuwe na wepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu. Ima njia ya tano inayomfanya Muislamu awe ni mwenye kuishi maisha mazuri hapa duniani ni kutangamana na watu kwa wema. Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu warḍah anapewa wasia na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa ya Muadh, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Anaambiwa mche Mwenyezi Mungu popote uendapo, mche Allah na fuatanisha baya kwa jema. Ukifanya baya wewe, basi fanya bidii, harakisha. Baada ya kufanya baya, fanya jema. Ukifanya dhambi ufanye jema, dhambi inafuta lile jema, linafuta lile dhambi. Wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha, nafuatanisha baya kwa jema, jema linafuta lile baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tangamana na watu kwa tabia iliyo nzuri. Na hapa ndio mtihani. Lau utaulizana baada ya swala hapa, vipi kuishi na watu, ndio mtihani. Huyu ana bifu, unaita bifu vijana mtaa, huyu ana bifu na yule, huyu hataki kumuona yule kabisa, huyu ashamtukana yule, huyu ashapigana na yule, visasi, vita. Kumbe tunapoteza njia ambayo kwamba unapoishi na watu kwa wema na kwa uzuri, basi wewe unakuwa na furaha hapa duniani. Na kuishi na watu kwa wema na kwa uzuri, hata yule asiyekutaka. Sababu kuna baadhi ya watu shikamwambia na wewe usinisalimie, sitaki salamu zako. Mara ya kwanza ukamsalimia hakuitika, mara ya pili ukamsalimia hakuitika, muache alivyo. Ndio dini inavyotufunza. Mara mbili hajakuitika, muache alivyo. Lakini ushadhihirisha wazi kwamba roho yako wewe ni safi kwake, umetangamana naye kwa wema hivyo. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Huyu ni mgonjwa, unamsaidia. Huyu hajapata kula, unampa kula. Huyu ana mzigo mzito, unamsaidia kubeba.
Huyu kafanikiwa, mashallah, tabaraka rahman, unamwombea huyu kafanikiwa, ya Rabbi pia nami mjalie nami basi nifanikiwe. Ndio kuishi na watu kwa wema. Muislamu ambaye kwamba anaishi na watu kwa wema, hana hasadi, hana kijicho, hana wivu, hana ubinafsi, hana choyo, moyo wake mswafi. Kwa nini asiwe na furaha? Kwa nini furaha asipate? Jambo lingine la mwisho, lakini si mwisho katika sifa za kuwa na furaha, ni wakati hauturuhusu, ni kuwa na usalama wa mwili. Usalama wa mwili, yani mwili wako kuwa physical. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maqbunun fihima kathirun minan nasi aswihatu wal faragh. Neema mbili, neema mbili wamepunjwa wengi wa watu, yani wengi wa watu ni vipofu, hawaoni kwa hizi neema mbili, thamani yake, ladha yake hawaioni. Afya na nafasi. Muislamu ili awe na furaha ni ale vilivyo vizuri. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Unakula vilivyo halali, vilivyo vizuri. Muislamu anayekula vilivyo halali, vilivyo vizuri, anaishi maisha mazuri kabisa. Yuko bwana mmoja nilipishana naye pale ofisini pale, anaingia maeneo tetemeka tetemeka, bana napata dawa, hebu nione. Subhana al-Malikil Quddus, dawa majani hii jamani, naiona hiyo sasa. Mwili wake wote una uchafu ndani, una sumu mbaya ndani, siha yake imedhoofika kiasi cha kwamba anatetemeka kana kwamba katiwa kwenye jokofu, haendi mpaka bahasha ya kaki. Sasa ikiwa afya yako itapotea, huwezi pata furaha maishani, huwezi pata furaha maishani, huwezi. Kwa hiyo ili upate mwili wako uwe imara wa kiafya, kwanza kula vilivyo vizuri halali. Pili, unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi. Mshairi mmoja amesikiwa akisema almumarasatu tuqawiyu aljisma, practice makes perfect. Unafanya mazoezi, unatembea masafa marefu, unakimbia, unafanya stretching, unafanya mazoezi. Kufanya mazoezi ni sunna ili upate kuboresha afya yako, unaboresha siha yako. Siha yako ikiwa imara, akili yako inakuwa imara. Akili yako ikiwa imara, damu katika mwili inatembea vizuri, oxygenated and deoxygenated blood katika mwili zinatembea sambamba. Kila unachokula wewe kinakaa, unasikia tamu, unaburudika. Kila unachofanya wewe unasikia kizuri, unaburudika, kwa sababu mwili wako, physical fitness yako iko sawa, iko imara. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.